Hello dear friends, welcome again to my channel. Is me Teacher D. Leo ninahitaji kukupa tunaita zile concentration areas kwa wanafunzi wa kidato cha sita. Tunajua kwamba mtihani umekaribia, yani imebaki mwezi mmoja kwa sababu mtihani ni mwezi wa tano, kwa hiyo imebaki mwezi mmoja wa kujiandaa. Sasa wanafunzi wengi wanahitaji kujua maeneo gani ambayo kwa huu muda mfupi wanaweza kutumia kwa ajili ya kuconcentrate. Na mimi leo ninahitaji kuzungumza na wanafunzi wale wa HGK kwa sababu mimi nilisoma HGK, ninaijua history, geography na Kiswahili kwa wingi. So ninataka nishare na wewe concentration area, maeneo ambayo unaweza ukatumia kuconcentrate kupita kwa hichi kipindi, au kama ulipita lakini huna uhakika, najaribu kukuonesha kwamba kuna maeneo muhimu ambayo ni lazima upite ili uweze kufaulu mtihani wako katika viwango vizuri. Mimi sizungumzii kupata division 4, sizungumzii kupata division 3, sizungumzii kupata division 2. My target ni kwamba tuanzie kupata division 1. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea hii channel, ni kuombe usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Katika hii channel tunapeana mbinu mbalimbali za kufaulu mitihani na update mbalimbali pamoja na masomo mbalimbali ya shule. So twende pamoja. Nimeifungua hii ni mtihani wa 2021 history ambao ni both school pamoja na private candidate, ambapo hii imewalenga kama kuna wanafunzi ambao ni private na wenyewe inabidi tuzichukue. Kama mwanafunzi ambaye upo shuleni pia hizi tips unaweza ukazichukua zikakusogeza. Katika mtihani huu tukianza kuangalia, tunaona huu mtihani ni unakuwa na maswali 7, ambapo katika maswali 7 inabidi uhakikishe unajibu maswali 5, lakini swali la kwanza ni lazima. Sijajua kwa mwaka huu kama litakuwa la kwanza, lakini lazima kuna swali moja ambalo ni compulsory na kila swali linachukua marks 20. Kwa hiyo ni lazima ujue kwamba katika hayo maswali 5 basi unatakiwa upate marks 100. Sasa maswali ya history ambayo ni history 1, cha kwanza waga yanatoka katika topic ambazo kwa asilimia kubwa tumezisoma tukiwa O level. Kwa hiyo kama ulikuwa vizuri sana O level katika upande wa somo la history na ndio maana umeendelea nao advance, it means hata kama kuna topic ambazo kuzisoma vizuri, kama ulitoka na msingi mzuri huku chini, una uwezekano wa kufanya vizuri. Lakini hata kama ulitoka ukiwa vizuri au ukuwa vizuri, kama uli take time na kusoma, basi huu history 1 ndio sehemu pekee ya kuhakikisha unapata marks nyingi. Sasa kwa mfano katika hii tunayo maswali mbalimbali ambayo yanajitokeza na ambayo yanatoka katika topic mbalimbali ambazo zimeainishwa. Sasa kuna hii sijui suggest 6 way of eliminating wanaita andros facing agriculture's development. Maana hapo unaangalia jinsi ya kuondoa matatizo yanayoface sijui agriculture. Ni mambo ya form 2 hayo, mengine form 3 pia wanagusa kidogo. 6 points account for the development of second exploitative mode of production. Nafikiri inaeleweka. Pre-colonial ilikuwa ni form 1, form 2, lakini by the 15th century the level of development between the African and Western European was almost the same. Sasa hapo naonesha kipindi cha karne ya 15 maendeleo yalikuwa the same. Hii ni topic ambazo zipo na maswali mengine yote hapa yako. Sasa ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvifanye ili uweze kuhakikisha haya maswali unayataka? Kitu cha kwanza lazima tuangalie ni topic gani ambazo lazima tuzisome ili zituwezeshe kujua kwamba maswali haya yakija tuyakave. Na mimi moja kwa moja ninakupeleka katika ile format yetu ambayo imetolewa na Baraza la Mtihani ambayo ndio inatumika kutunga mitihani ya kidato cha sita. Katika format yetu hii bana, tunaona kuna vitu muhimu ambavyo kama mwanafunzi ambaye unajiandaa na mtihani lazima uwe umevicover au lazima uwe tayari umevisoma. Sasa ninakupeleka moja kwa moja ili uweze kuviona. Ni page namba ngapi? Ngoja tuvute hapa ili uweze kujionea. Yes, ni hapa history. Somo la history kwa upande wa history 1. History 1. Kama umekumbuka ile maswali nimeyasoma tu juu juu, lakini lazima uwe umesoma hii pre-colonial African Society. Hii ni topic ya O level kabisa kabisa kabisa. Ni topic ambayo tumeisoma form 1 na imeguswa guswa humu katikati. Pre-colonial African Society unaisoma yani ile kabla ya ukoloni jamii za Kiafrika zilikuwa zikoje, kwa maana ya kujitegemea, mambo yote yale yote ambayo kabla ya ukoloni haujaingia tulivyokuwa tunaishi sisi kiuchumi, kisiasa, kitamaduni na vitu vingine. Hii ndio topic inagusia hayo masuala. Kwa hiyo ili uweze kutako swali kama lile tulilotoka kuliona pale, kwa mfano ngoja nirudi nyuma nikuoneshe swali ambalo tumetoka kuliona hapa, history 1. Yes.
Swali ambalo tumetoka kuliona hapa lilikuwa linasema six way of eliminating, hii ilikuwa ni agriculture. Alafu ya namba 2 anakuambia hivi in 6 point, right? In 6 points account for development of second exploitative mode of production in pre-colonial Africa. Pre-colonial Africa, manake hii ni topic ambayo inatoa au ili swali unalipata katika topic hii hapa, ambapo topic ambayo nimekuwa naisemea ya hii ya pre-colonial Africa. Lakini katika hii pia inatakiwa uguse hii tunaita African European in 15th century. Hii African European in 15th century ndo tunakutana swali hili hapa ambalo linahusu kwamba Africa ilikuwa the same, right? Hapa swali la tatu. Swali la tatu tunasema in 15th century, umeona? In 15th century, the level of development between Africa and the West Europe was almost the same. Kwa hiyo kuna point ambazo utazipata kutokea katika hii topic ambayo inaitwa the Europe, Africa and Europe in 15th century, right? Kwa hiyo unatakiwa hizi uzicover vizuri, nafikiri unaona kabisa. Lakini kuna hii people of Africa origin in the New World. Hii pia ni topic nyingine ambayo lazima uijue kwamba people of Africa origin in the New World. Lakini tunayo nyingine inaitwa from colonialism to the First World War, right? Alafu kuna topic nyingine ambayo inaitwa colonial economy. Hii ni ya form 3 tumeisoma, tunaijua vizuri, ambayo inasema kwamba colonial economy in the colonial economy and the social service after the Second World War, lakini the influence of external force and the rise of nationalism is a struggle form 3 pale, colonial economy ni form 3. Lakini kuna political and economic development in Tanzania since independence, political and economic development since independence. Kwa hiyo hizi ni topic ambazo ukizicover, yani hizi ndizo topic zinazotunga mtihani wako wa mwezi wa 5. Kumbuka ukiona mtihani wa history 1 maana yake utakuwa unatolewa katika hizi topic zako 7. Kwa hiyo it's better ku take time katika hizi topic, kuacha ku struggle na vitu vingine, kupoteza muda kwenye vitu vingine, tumia nguvu yako kubwa kuangalia hizi topic 7. Lakini apart from hiyo tunazo topic zingine 8 ambazo ni za history 2. Tunayo the rise of capitalism in Europe, tuna the rise of democracy in Europe, kuna imperialism and the territory division of the world, lakini tuna the rise of dictatorship in Germany, Italy, Japan, lakini tuna the rise of socialism, tuna emergence of US as a new capitalist superpower, na tunayo threats, tunayo inaitwa threats to world peace after the Second World War, na neo-colonialism and the question of underdevelopment in the third world country. Sasa hapa hizi ndizo topiki muhimu ambazo katika mtihani wa history 2 unatakiwa pia uwe umezicover, right? Kwa ujumla ya mtihani wako wa kidato cha sita utakuwa na jumla ya topiki 15. Yani 1 na 2 zitakuwa jumla ya topic 10. Hizi ndizo zinatoa mtihani, hakuna topic nyingine itakayotoa mtihani tofauti na hapa. Kwa mfano tukisema tuangalie huo mtihani wa history 2 wenyewe umeundwa kwa maswali gani, right? Unaweza ukajaribu kuona kwamba mtihani wa history 2 na wenyewe una element zile zile kwamba 6 point shows the influence of mercantilism in development of capitalism. Yes, kwanza history 2 inazungumzia historia ya nje, maulaya huko ndo history 2. History 1 imebase sana Africa. So tunapozungumzia history 2 lazima wewe umehakikisha umecover ile capitalism, si vitu gani ambavyo vinahusu huko nje. So inabidi uhakikishe kwamba umesoma hivyo vitu kiundani. Mimi nafikiri kama utakuwa umeona hii format inavyoonyesha, yani hizi topics ambazo ni lazima wewe umezicover, basi nina hakika kabisa hautakuwa na changamoto, right? Na ukiangalia kwa percentage ile history 1 pre-colonial African society ina upana mkubwa wa kutoa maswali, ina asilimia 17 kwa topic, lakini inayotoa zaidi ni hii ambayo inaitwa Colonial Economy and Social Service after the Second World War ambayo ina asilimia 20, yani inachukua pointi 23. Kwa ziko topic kadhaa hapa. Kuna topic yani almost nyingi tu, zote hizi zina matter kwamba kuna hii ya 15, kuna hii ya 16, kuna 23, 17, 17, 10. Kwa hiyo kwa muda wako hakikisha unapitia hizi topic kiundani, kiundani sana, ndani sana.
Na vile vile kwa upande wa hizi ya second vile vile na yenyewe ni mfumo ni huo. Mimi nilichotaka kukuonesha ni kwamba uzione topic ambazo zitatunga mtihani wako, uzijue ili utakapoingia kwenye mtihani usije ukasema hii topic sikujua kama ingetoa mtihani. Nimejaribu kusomea, zipo topic 15 na za kwanza ni hizi hapa, lakini za pili ni hizi hapa. Kwa mtazamo huu, kama utakuwa na swali, una maoni, una mchango, kuna kitu kinakupa utata katika upande wa history kwa mtihani unaokuja, nikuombe basi usiache kucomment hapo chini. Lakini kama una chochote kile ambacho ni positive au negative, basi wewe andika hapo chini. Lakini kuombe pia usiache kusubscribe, kulike, kushare. Share kwa wanafunzi ambao unafahamu kwamba hivi vitu vinaweza vikawasaidia. Share kwa watoto wako, kwa ndugu zako, jamaa na rafiki zako, ili hii video iwafikie, wajue kwamba kuna topics ambazo ni muhimu wazikave kabla ya kuingia kwenye chumba cha mtihani. Thanks for watching my video. Is me, Teacher D. Next video inayokuja nitakuja kuzungumzia history na baada ya, yani nitakuja kuzungumzia geography na baada ya geography nitakuja kuzungumzia topic nyingine kwa upande wa Kiswahili. I think you get me. See you next time. Bye bye.